Hivi kwamba sayajalu Allah ba'da dhiqin wa shidda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia baada ya dhiki na shida sa'atan wa ghina. Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kupatikana nafasi ya wasaa, lakini na nafasi ya kujitosheleza. Mimi nizungumzie baada dhiqin wa shidda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia baada ya dhiki na tabu faraja. Katika tabu hizo, tabu kubwa kuliko zote ni moto, moto wa Jahannam ndio tabu kubwa sana. Umaskini wetu ni wa muda. Unajua, niseme mtaniwia radhi sasa kwamba ziko tafiti mbalimbali zinafanywa na wasomi wa kimagharibi kuhusu furaha. Aghlab ya tafiti zote hizo zimejikita katika dunia. Hakuna tafiti hata moja inayozungumzia furaha baada ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaamini mtu anapokufa tu kila kitu kinachomhusu kimeishia hapo, hakuna maisha ya hapo. Isipokuwa Uislamu ndio uliojikita kwa furaha za sehemu zote mbili, yani dunia na akhera. Sasa shida kubwa kabisa inayoweza kumwondoshea mtu furaha katika maisha ya dunia na maisha ya akhera ni moto. Tukaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'alu bainakum wa baina an-nari hijaba, tafuteni pazia kati yenu na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza pazia hilo kwa kutuambia ittaqun nara walau bishiqqi tamratin, anasema uogopeni moto japo kwa nusu tende. Yaani maana yake ni kwamba usidharau kutoa sadaka hata kama itakuwa ni nusu tende, sio tende nzima, kwa sababu hiyo sadaka itakuepusheni na moto. La kwanza katika matatizo 70. La pili ni kuhusu furaha, kama nilivyosema kwamba watu wanahangaika. Kathiru minan nasi ladaihi almal, wako watu unaweza kumkuta ana mali, na nikisema mali namaanisha uwezo unaomtosheleza kutatua matatizo yote yanayomhusu, kuanzia malazi, si ndio bwana, usafiri na mambo mengine, na ana uwezo hata wa kujitibisha popote duniani. Lakini utakapomuuliza kwa nini hana furaha, atakujibu tu kwamba innani la ash'uru ta'ama saada, sijawahi kuonja ladha ya furaha.